Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekosoa kile alichokiita upuuzi wa kukosekana ratiba ya kuonyesha muda wa nchi yake kupewa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Kauli hiyo imeongeza sauti za ukosoaji mkali katika mkutano wa kilele wa viongozi wa muungano huo wa kijeshi ambao unakusudia kuonyesha mshikamano katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bruce Amani ana ripoti kamili.
Matamshi ya Zelensky huenda yakaibua upya mivutano katika mkutano wa kilele wa NATO, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kitendo cha nia njema kutoka kwa Uturuki iliyokubali kuendelea na utaratibu wa kuikaribisha Sweden katika muungano huo wa kijeshi. Maafisa wametayarisha pendekezo ambalo halijatolewa rasmi kuhusu uwezekano wa wanachama wa Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden alielezea uungaji mkono wake wakati wa mkutano na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, lakini Zelensky ameandika kwenye ukurasa wa Twitter kuwa hajaridhishwa na hilo. Zelensky tayari amewasili Vilnius na anatarajiwa kukutana na Biden na viongozi wengine wa NATO hapo kesho. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema baada ya kuwasili Vilnius kuwa wanasubiri habari njema.
You know, the main goal it's a full-fledged membership.
Unajua, lengo kuu ni kupata uwanachama kamili. Ndio maana sitawaambieni kwa sasa, kwa sababu tutasubiri hadi kesho ili kujua itakavyokuwa.
That's why I will not discuss with you right now, because we will wait tomorrow and we will hear, we will see.
Kumekuwepo na migawanyiko mikali ndani ya muungano huo kuhusu azma ya Ukraine kujiunga na NATO ambayo iliahidiwa mwaka wa 2008. Baadhi wanahofia kuwa kuileta Ukraine katika NATO kunaweza kutumika kama uchochezi zaidi kwa Urusi na wala sio kizuizi dhidi ya uchokozi wake. Mgogoro kuhusu Ukraine unasimama tofauti na makubaliano yaliyopiganiwa kwa bidii kukubalia wanachama wa Sweden. Urusi imesema kuwa itafanya maamuzi yake kulingana na jinsi NATO itakavyoingia haraka na kwa undani katika mipaka ya Sweden. Sergei Lavrov ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi.
Все законные интересы в области Российской Федерации будут обеспечены.
Maslahi yote halali ya usalama wa shirikisho la Urusi yatahakikishwa pamoja na hatua mwafaka.
Соответствующие меры. Мы знаем, какие это меры и как их реализовывать на практике.
Tunajua ni hatua gani na jinsi ya kuzitekeleza.
Na wakati hayo yakiendelea mjini Vilnius, Urusi imefanya leo mashambulizi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa na eneo la kusini la Kherson. Hakuna vifo vilivyoripotiwa katika mashambulizi ya droni jana usiku mjini Kiev na Odessa, lakini gavana wa Kherson Oleksandr Prokudin amesema mwanamke aliuawa katika kijiji cha kusini cha Sofivka na watu wawili wakajeruhiwa mjini Kherson. Baada ya kukamilika mkutano wa kilele wa NATO kesho Jumatano, Biden ataelekea Helsinki. Siku ya Alhamis atasherehekea kujiunga kwa Finland katika NATO na kukutana na viongozi wa mataifa ya Ulaya Kaskazini.